Nikachanga changa hela zangu, nikataka nikainunue. Kwa hiyo nikaenda zangu moja kwa moja nikaambiwa Karume vinapatikana.
Viatu hivyo.
Hiyo bodi hizo.
Eh.
Skateboard hizo.
Eh.
Kwa hiyo nikaenda mpaka Karume nikatafuta sana. Wakanizungusha sana mule sehemu wanapouza uza. Lakini kila sehemu unayoingia nakuta viatu. Viatu vya matairi.
Hawaja kuelewa wale unataka nini.
Wanajua nataka bodi lakini sehemu wanazonipeleka bodi hapa hamna, zimebakia hizo tu roller blade hizo hapo hizo naonyeshwa sasa roller hizi.
Eh. Mm.
Ah, nikatafuta siku nzima mpaka saa 12 giza linaingia. Na nikasema nikirudi na hela nyumbani na hela. Cha msingi hapa nini? Cha msingi hapa bora ninunue hata hiki kiatu nitajifundishia huko.
Eh, ukakiweke.
Kwa hiyo nikawauliza jamaa wale wanajifunzia wapi?
Yeah.
Ah, sehemu nyingi tu, kuna Moroko, Serengeti wapi? Basi bwana nikachukua kile kiatu nikarudi nacho nyumbani. Kurudi nyumbani siku ya pili nikaenda Serengeti. Sema kwa bahati mbaya ile siku watu hawakutokea.
Mm.
Kwa hiyo sasa nilivyoenda mpaka Serengeti pale, nikawa niko peke yangu, nikaona da jamaa yatemeke, nikajua jamaa washanichoma tayari.
Serengeti ya Temeke ile. Mm.
Kwa hiyo nikarudi na kile kiatu nyumbani kwa sababu niko kwa kipindi kile niko 2017.
Hapo hujawahi kuvaa hicho kiatu.
Sijai kuvaa. Umeona? Nilivaa tu vile nilivyonunua nikaona kinaenda tu yani.
Eh.
Sasa nimerudi nyumbani nikachukua, nilikuwa na smart, sasa mchezo nitaujua kwa kutumia simu. Ngoja niangalie tutorial zake kwenye simu.
Eh, koje?
Nikawa naangalia step zile, basi nikawa kuna nyumba mtaani wale kwa jamiwa. Ila iko fresh, shafanya finishing kila kitu.
Eh, kila kitu.
Kwa hiyo nikaingia mule ndani naangalia video nasimama. Nilikuwa napiga sana chini yani. Yaani naingia sana.
Unapiga sana chini. Eh.
Sasa nikawa najiona najua mule naingia kwenye chumba hiki, natoka chumba hiki barazani nini. Nikasasa leo ngoja niingie barabarani kwa sababu niko naona watu wanaingia barabarani. Hasa kwa ile barabara mtaani kwetu sisi Mikwambe, barabara yake sio soft kama hivi. Yenyewe ina vinundu nundu, kokoto kubwa zile. Kwa hiyo nikaamka zangu saa 11 asubuhi, alfajiri ile. Nikaamka nikaenda barabarani. Sasa nikaingia barabarani.
Eh.
Sasa kutokana mimi nishazoea ile sakafu ile ya tiles inateleza tu. Kwa barabarani kwa kitu kinanipeleka chenyewe kinapoenda. Da, yani ndo napigwa honi kila muda pi pi pi. Nikarudi nyumbani, nikasema ah, mchezo basi mimi kuanzia leo basi tena.
Eh. Basi tena. Eh.
Umeona? Na nyumbani walikuwa wananiona navyo fresh najifunza nini.
Mm.
Nikavichukua viatu nikavitia chini ya uvungu.
Kwa heri yani.
Kwa heli. Kwa hiyo nikakaa kama miezi miwili hivi.
Mm.
Nikasahau, nikawa natafuta mtu nimuuzie, nirudishe nusu hasara.
Mm.
Kwa hiyo siku moja nikawa naenda Gongo la Mboto kwa babangu mdogo. Sasa kipindi narudi ilikuwa narudi mida kama saa 12.
Mm.
Sasa nikapita Serengeti.
Hiyo unatoka wapi unaenda Gongo la Mboto?
Natoka Gongo la Mboto, yaani mimi nimepeleka mzigo Gongo la Mboto kwa babangu mdogo, narudi sasa nyumbani Mikwambe.
Eh. Eh. Mm.
Sasa ile kupita pale Serengeti pale, nikakuta jopo la watu wamevaa sasa hivi vidude, wengine wanaruka nini.
Ukakutana wana.
Sasa kile ndo nikaona paka kama nachelewa kufika huko. Nikashuka nikapanda pikipiki, nikavifukue huko. Kwa hiyo nilipoenda kule nikavichukua nikarudi pale, nikakuja nikarudi pale kama saa 1:30 hivi nikawa nisharudi.
Ukawakuta askari.
Nikawakuta jamaa jioni ile yani ile giza lishaanza kuingia, lishaingia pale, watu wanapiga piga bado hapo. Maana walikuwa wanakaa kama mida saa 2 saa 3 ndo wanaondoka.
Mm.
Kwa sababu niliporudi pale wakaanza sasa, nikamwambia wao kujifunza shilingi ngapi?
Eh.
Wakaniambia bwana kujifunza wewe kiatu chako.
Eh, ukiwa na kiatu fresh.
Da, nikawachomolea kiatu changu mimi kiava. Ah, fresh, kilikuwa kina breki nyuma.
Mm.
Kwa hiyo akasema bwana mdogo wetu, breki hiyo itakuzingua kwa sababu kila Max nilikuwa najua kuendesha hivi kawaida. Kwa hiyo sasa nilipokuwa pale wananielekeza ile wewe unapiga hivi hivi, napiga chini, wakaniambia hiyo breki ndio inakuzingua. Kwa hiyo wakanitolea ile breki ile, wakanisetia vizuri tairi, nikaanza kazi.
Ah, ukaanza kazi. Ndio hapo ulipoanzia.
Ila baadaye mtani wakaanza kuzingua kwa swala la lola. Kwa nyumbani wakanizingua Wote.
Mtaani akaanza kuzunguka hapo nyumbani, familia. Nani sasa, baba mama?
Mwanzoni nilikuwa naenda natoka vizuri nafua kiatu na kianika juu ya bati nini fresh. Lakini sasa kuna siku kuna mwanangu anaitwa Hassan Semlangwa alikuwa anataka sana kiatu kuvaa.
Mm.
Sasa yeye alichukua anakipenda. Unajua mchezo huko tofauti. Mwingine anaweza kupenda wewe unavyofanya freestyle.
Mm.
Mwingine anapenda wewe unavyotembea tu. Na mwingine kaona mtu kashika gari anapenda naye siku moja ashike
Hivi kama safari yani. Asike gari. Kumbe una michezo tofauti.
tofauti. Chance kwa sababu jamaa akiona nikirudi nyumbani anapenda ile nini umeshika pikipiki nini.
Umeshika gari mpaka home. Kumbe umetoka kwenye mambo yako mengine.
Kumbe nimetoka mazoezini sasa nishachoka.
Mm.
Ndo narudi. Sasa yule Hasani akajaribu bwana, alijifunza tu wiki. Siku hiyo akashikilia pikipiki. Umeona? Akawa anarudi nalo. Tia sasa mzazi wangu mimi alikuwa yuko mbele pale. Ya daladala yuko mbele pale. Sasa yeye kashikilia sasa ile kaona imemshinda kaachia, afu anatembea katikati ya barabara. Sasa ndo Wale watu wakanyegera wakawa wanaongea watoto wapumbavu, wana wazazi sijui nini na nini. Asa yule mzee bwana anasikiza na mwanangu yupo nyumbani kavianika kule.
Yupo nyumbani asikilizia.
Ehe. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikakuta viatu viko chumbani kwake. Nikaanza sasa kupewa nasaha sasa hizi. Bwana mchezo wa siadini wakaongea sana. Umeona? Kwa mchezo basi na nini. Nikabishana nao sana, nikabishana nao sana. Lakini mwisho akasema bwana mchezo kama unataka kuendelesha labda utoke tu hapa nyumbani.
Ukafanya mambo yako ukajitegemea.
Yani kama unataka kuendesha mchezo, wewe chukua viatu vyako viko humo ndani, chukua, ukitoka umetoka. Ah, ilipokuwa hivyo sasa poa, nikakausha, nikakaa kama wiki hivi. Nikamfuata Maza, nikamwambia bwana Maza, mimi nataka kwenda mazoezini. Umeona? Akaniambia mazoezini, nenda. Nikamwambia da, nataka viatu. Viatu wewe viatu si ushakatazwa. Nikamwambia bwana nyie kwa vile mmemwona Hasani, Hasani yule alikuwa anajifunza. Mimi viatu ninavyojua na mimi siwezi kutembea katikati ya barabara. Ah bwana, utajua wewe na baba yako kuchukua viatu hivyo humo ndani, ukija baba yako utamuelezea vizuri. Ndio nikavichukua vile viatu, basi wakawa wameniambia kwamba kwanza sasa hivi bwana, mchezo kama utaendelesha, utavitumia, lakini usimfundishe mtu yoyote wa kule mtaani. Usiwafundishe watoto wote kwa sababu ikitokea tatizo hawataki kuwa wao wakajibike nalo hilo tatizo.
Kuhusika ni kuhusika.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni fresh wananiruhusu, lakini hataki niwafundishe watoto wa pale nyumbani kwa sababu ya mazingira wao, kinaona narudi wananiona narudi labda na pikipiki na nini. Kwa hiyo nao wanakuwa wanapenda vile.
Sasa stori zote kali zimeweza kuzipata kutoka katika chama langu ambalo nimejumuika nalo hapa. Tunapiga stori nyingi sana kuhusu uendeshaji wa viatu vya matairi, lakini pia kumbuka hichi ni kipindi cha Kijiwe ambacho nakipata kila siku kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TV3. Host wako Fantastic Gwamaka. Pia unaweza kunipata kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia usisite kuendelea kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania. Lakini pia ndugu zangu, mimi nataka hapa ni share story kidogo. Hivi nyie hakuna mtu ambaye alishawahi kupataga tukio la uendeshaji? Sababu najua hapa Tanzania kidogo hatuna sehemu maalum ya kuweza kuendeshea. Unajua kuna matukio yanatokea, mtu anaweza kukukatisha tamaa kabisa kwa sababu bwana mimi umchezo bwana kuanzia leo basi, yani ushakomaa una vibali, yani wewe mwenyewe roho yako ikasema bwana mimi umchezo kuanzia leo mimi bwana basi. Yani hakuna mtu ambaye kumtokea tukio kwenye harakati zake huko akasema bwana mimi mchezo basi, hakuna.
Hiyo ipo.
Wewe ushakukuta tukio gani hauwezi kulisahau?
Shai kunikuta hiyo. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Side. Tunatoka kwenye mazoezi hapa hapa Moroko, tunarudi Gongo la Mboto.
Mkirudi nyie hamtumiagi nauli, si ndio zenu?
Tunashikilia daladala.
Kwa mnasikia migari ya Masaki, Gongo la Mboto ile, si ndio? Mitata ile.
Sasa kuna siku tumefika maeneo ya Banana pale. Yule dereva yule akatuchezea mchezo mchafu bwana.
Hapana.
Akatupitisha pembeni huko.
Akapita kwenye mavumbi.
Afu ile gari kulikopo juu hamna cha kushikilia, kwa hiyo kushikilia ipo kwenye chuma. Kwa hiyo ikawa vigumu kupanda. Kwa hiyo akalitoa ni ghafla. Kwa hiyo tukaanza kuserereka kuanzia Banana pale mpaka katikati ya kilima pale. Tulichubuka sana kwenye magoti huko.
Yenye imeseka mmedondoka maana yake.
Tumedondoka yani tumeserereka humu kwenye magoti, humu kwenye mikono humu. Baadaye tukaliachia ile gari. Tukakaa pembeni kwanza, tukavua hadi na viatu wenyewe tukakaa.
Hapo madonda kibao sasa.
Madonda kibao yani.
Raia amejaa.
Ilikuwa usiku, hamna raia.
Usiku
Afu road lile kidogo pale si magereza, kwa kuna kwa hamna watu.
Mageza hakuna watu.
Kwa hiyo ikabidi tuvue viatu, tukae kidogo chini, tutembee kuanzia pale tena mpaka Mombasa. Ilikuwa mishale kama saa 3 naelekea saa 4 hivi. Hiyo ndo siku tulikaa tukasema, mchezo tunauacha kuanzia leo.
Kwanza mchezo
Ilikuwa sio poa.
ilikuwa sio poa.
Sio poa, yani mpaka ukienda chooni unakaa kama unazaa, yani kama unazaa yani.
Si unajua vyoo vyetu vilivyo. Uchungu unausikia.
Upigi ukunji goti. Lazima ukae hivi kwanza.
Huwezi kunja bwana.
Sio poa.
Na inawezekana mambo yenyewe akakata hapo hapo tena.
Ilikuwa hatari.
Sasa bwana, mimi nimesikia bwana, unajua watu wengi wanaofahamu mchezo kama hivi mnavyoendesha barabarani. Lakini mlivyokuja hapa nimeniambia kwamba hii ni roll ball. Mnacheza mchezo huu huku mkiwa mnacheza mpira. Huo mpira mnauchezaje?
Mpira tunacheza yani kama
Yaani unauchezaje? Mna matairi mnachezaje mpira? Kwa sababu basketball ni mpira
tunadundisha hivi
Magoli yake yanakuwaje?
kama magoli ya kawaida hivi madogo madogo yani.
Yana golikipa.
Na golikipa yupo na pia anavaa viatu.
Naye anavaa viatu.
Yeah.
Mnakuwa wachezaji wangapi ndani?
Wachezaji wanakuwa 8.
8 8, si ndio? Na kipa anakuwa 9 au
Yeah, hivyo hivyo 9.
na mnakuwa labda mna uchezaji, yani kwa mfano labda mna kipindi cha kwanza, mna kipindi cha pili, yani iko vipi?
Kuna kipindi cha kwanza, kuna kipindi cha pili, na hata wachezaji pia wanakuwa wanapokezana.
Na mnafunganaga magoli ngapi? 100 au 100 kwa 100 au 100 kwa 200?
Kama timu inaweza nafika magoli 100.
Sasa mule katika mnapocheza mna nafasi yani zile position labda huyu ni mtu wa kuzuia, huyu ni kiungo, ni mshambuliaji.
Yeah.
Kuna kiungo, kuna beki, kuna kila kitu, kuna defender, kuna
Yeah, kuna kiungo, beki hivyo.
Ah, ndio maana pale nimeona kila mtu ana staili
kama mpira.
Kama mpira.
zake zile ndo
Yeah.
Yeah.
zinaonyesha. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo.
Afu mwaka huu kutakuwa na mashindano pia hayo hayo ya roll ball.
Wapi hiyo?
Na nahisi atafanyika uwanja nani Don Bosco au uwanja wa Taifa.
Don Bosco uwanja wa Taifa. Sasa mashindano ya East Africa nzima.
Mashindano ya East Africa nzima.
Sasa nyie kama timu, si ndio? Yaani nyie timu yenu hii imesajiliwa, mnashiriki vipi mashindano kama haya?
Kwa kinchi humu ndani ni inakuwa kutokana na mazingira kwamba tunakuwa wengi wengi tuko hapa Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Malaida wachache sana ndo wanakuwa mikoani. Ila kwa kipindi kama hiki hapa hiki ndo kidogo kunaonekana kuna watu wanaweza kuongezeka, kwa mfano kama Mwanza kuna Malaiders, wapi? Arusha, Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuna organize kwamba kila mkoa uwe una timu yake ya roll ball. Lakini kwa muda kipindi cha nyuma kidogo kwamba timu inakuwa ni iko ni hapa hapa timu moja tu.
Timu zilikuwa hapa hapa.
Kwa hiyo mashindano yakija yanakuja mashindano moja moja ya kitaifa. Unaweza tukashindana na Wakenya nini.
Kwa hiyo sasa kwa mfano sasa mimi naomba swali. Kwa nyie klabu yenu taifa inawatumiaga nyie, si ndio?
Yani kwa taifa
Ikija kwa mfano umesema kuna mashindano ambayo mnakisha kitaifa, si ndio? Kwa maana yake kutoka Tanzania nyie ndio mnakoga wawakilishi wa Tanzania.
Kutoka kisha ndio wakilishi.
Nyie ndio mnaendaga kwenye mashindano. Ni mashindano gani ambayo mmeshawahi kufanya?
Ndio mashindano. Kuna mashindano yalifanyika Kenya, Tanzania na Kenya, ninafikiri ilikuwa 2017.
Na nyie mlienda?
Tulienda kule.
Na ilikuwaje matokeo yake?
Matokeo na hatukufanya vizuri.
Hatukushinda.
Hatukushinda, hatukupata ushindi, lakini tulishiriki yale mashindano.
Mlishiriki. Sababu ni nini ya kutofanya vizuri?
Sababu wale wametuzidi kidogo, sababu wale si unajua
Wale wana viwanja.
Walimu, viwanja, wadhamini.
wana walimu, wana viwanja, wana support nyingi tofauti na huku support inakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunashindwa shindwa ni baadhi,